E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Harmonize. Tuko hapa na Harmonize Konde Boy Mjeshi. Harmonize bado anazidi kulialia kwa Posh Queen. Harmonize bado anazidi kulalamika kwa Posh Queen. Hapa ameposti, hii ni interview ya Posh Queen, alikuwa Wasafi. Hii amefanya lini hii interview? Posh Queen amefanya lini interview Wasafi? Wacha niangalie hapa kama Posh Queen kafanya interview Wasafi. Wacha nione hapa kama Posh Queen kafanya interview Wasafi. Wacha niangalie hapa kwa sababu hii ni interview ambayo Harmonize kaweza kuiposti. Hii Harmonize kaweza kuiposti. Hii interview inavyoonekana ni ya zamani bwana, sio ya sasa hivi. Hii ni ya zamani. Lakini Harmonize amechukua hiyo interview, amekuja hapa na kuiposti, alafu na kuandika kwamba nyie dunia hii, manake ameposti hapa picha za Posh Queen akiwa kwenye hiyo interview sasa. Alafu akasema nyie dunia hii eti na mie leo nimekuwa king'ang'a. Unaona bwana kwamba dunia hii jamani, na mimi leo nimekuwa king'ang'a. Manake Harmonize anamganda Posh Queen. Harmonize anamng'ang'ania, anamuhitaji Posh Queen. Ndio maana anasema nyie dunia hii eti na mimi leo nimekuwa king'ang'a. Manake ameshindwa kumove on kwa Posh Queen. Harmonize anamuhitaji Posh Queen. Ndio maana anasema nyie na mimi leo nimekuwa king'ang'a. Na mimi leo nimekuwa king'ang'a. Huyu akaja akasema kwamba kaka yenu bado anajiuliza huko Snapchat ni kasheshe. Yakaja akasema kwamba mpaka anunue renji, kwa sababu kwamba na mimi nawazaga hivi hivi, kwa upumbavu wake ataitoa kweli yule jamaa. Kwamba bwana Harmonize kwa upumbavu alionao atajikuta anatoa renji kimasiala siala. Yakaja akasema ametamani kufinyafinya hayo makalio ya Poshi. Yakaja akasema na yeye hadi aone renji 1 na renji 2 mjini mpango. Kwamba bwana Posh Queen na yeye lazima akaze, hawezi kurudi kizembe mpaka aone range 1 na range 2 ndo aweze kurudi. Yakaja akasema kwamba toa nyimbo hiyo, nani asiyewajua nyie kwa kiki. Yakaja akasema kwamba salimuacha Zuchu, kwamba si alimcheka Zuchu, leo hii kinamtafuna yeye. Yakasema kwamba king'ang'anizi wa kwanza wa kiume Harmonize, kwa sababu kwamba ndiyo maana ya ubaya ubwela. Ndiyo maana ya ubaya ubwela. Manake leo pia ni anashangaa eti amekuwa king'ang'a kwa Posh Queen. Manake amekuwa kama Zuchu kwa Posh Queen. Yakaja akasema pia kwamba kiki tushawajua nyie, kwa sababu kwamba kiki juu ya kiki. Kwa sababu kwamba da, ila huyu naye anapendaga sana kujizalilisha. Yaani na akili zake zote alizonazo Harmonize alikuwa anatamani kwamba Harmonize alikuwa anaamini kuwa na huyu mwanamke atakuja kumpenda. So huyu hapa anasema Harmonize kwa akili zake zote ambazo uko nazo alikuwa kabisa anaamini kwamba Posh Queen atakuja kumpenda. Kwa nini Posh asipende? Kwa nini Posh asipende? Hata kama mtu unajikubali namna gani, kwamba bwana wewe unaweza kupata mwanaume muda wowote saa yote, lakini kuna kupenda. Kuna kupenda pia. Mtu unaamua bwana utulie na nini. Kwa hiyo yakaja akasema kwamba sasa kwa nini Pacome tena hapo? Yakaja akasema kwamba hawa hawajakosana hawa. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba toa nyimbo bwana, kwa sababu kwamba hiyo nyimbo itoe. Hiyo nyimbo itoe tu. Mbona kiki nyingi sana. Yakasema kwamba huyo tushamzoea anataka kuingia mjini. Kwa sababu kwamba he has a problem with himself. Anasema kwamba huyo akaja akasema kwamba alipewa supu ya mkia sio bure huyo. Huyo akaja akasema pia kwamba huruma za wananchi. Yakasema kwamba Cassandra Dry Cleaner tunafua nguo, okay.
Akaja akasema kwamba kaka, toa hiyo album bwana, tuchague kabisa nyimbo zetu za kunywea visungura. Akaja akasema nimecheka sana jamani, kwa sababu kwamba kwani wewe ni nani? Akaja akasema ila Posh Queen ni mzuri kudadadadeki, kwa sababu kwamba Poshi mama usirudi mpaka uone range 1 na range 2. Huyo akaja akasema kwamba wanaume wajinga sana. Hapa Dar es Salaam wamejaa kibao. Anasema sasa hawezi kutrendi bila hilo gumegume, kwani kwamba bwana Harmonize hawezi kutrendi, wanamuita Posh Queen gumegume. Yakaja akasema kuna ngome nataka kuja, anasema kwamba tunzeni hii comment yangu. Mwingine akaja akasema penda mwanaume wa hivi, yani akikumisi anabwaga manyanga, sio jitu linakumisi alafu linajikuta ligumu. Yakasema kwamba yani kuanzia sasa atatoa hiti juu ya hiti, tena nyimbo kali, Posh Queen amkazie tu. Naona bwana. Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba anasema kwamba kutoana tu akili. Akaja akasema takataka kabisa Tanzania. Kwa sababu kwamba kwani Harmonize ana nini? Mbona majonzi kila kukicha? Akasema kwamba hapo ndipo anapofeli brother. Akaja akasema kwamba ila Harmonize sasa kwamba upumbavu tu huo. Huyo naye anasema kwamba eti ngoma yake ifike Billboard nyo. Yakaja sasa kwamba moshi ushapulizwa. Yakaja akasema pia kwamba mimi napenda sana sasa hivi atatoa ngoma za kwenda. Yakasema kwamba amtadi tena. Yakaja akasema pia kwamba oya, akasema kwamba Kisturi wacha kudanganya, mlikosana kidogo kwa sababu ya wivu, so mrudishe tu na uache kutu danganya sisi watoto, sisi sio watoto. Yakaja sasa kwamba Harmonize ni mjanja sana, hapo anaumia kwa nini Poshi hajali, so anataka arudiane naye ili Harmonize ndio amuache Poshi. Yakasema kwamba ukisikia bombo clat ujue tayari.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running.